Na utailipa, na utailipa tu. Ibra pesa utalipa, haki ya Mungu. Lavulavu kapewa ruhusa aondoke sahihi baada ya Ibra kutaka kuonekana anaondoka kwa Konde Gang na ameambiwa alipe pesa. Ili mradi tu kumharibia nani Harmonize biashara yake aliyowekeza, kwamba aona Dynamo amemwachia Lavulavu bure, hajamlipisha, lakini Harmonize anamlipisha Ibra. Uwezo ukamlinganisha Lavulavu na Ibra hata siku moja. Lavulavu nani anayemjua? Anafanya wapi show? Lavulavu anaingiza wapi? Huwezi mlinganisha Lavulavu na Ibra. Ibra ni kitu kingine. Ibra amepikwa. Ibra pale alipo ni thamani kubwa. Ni thamani kubwa. Konde, nakwambia ukweli, usikubali Ibra lazima alipe. Wanataka wakutie hasara ili useme nimekuruhusu wao wamchukue. Maana wanamjua kabisa Ibra ana kipaji, Ibra ni kitu kingine, yani umruhusu wao wamchukue, usikubali. Umepoteza pesa. Yaani usikubali Konde, usikubali kabisa. Ibra utalipa 1 bilioni na hiyo ni pesa kidogo sana umeambiwa. Wallahi sio kwa umeambiwa pesa kidogo kiasi hicho. 1 B B B B.
Na kwanza hiyo 1 billion moja aliyotaka Harmonize, naona ni pesa kidogo sana. Yaani Hamo alitakiwa apige mahesabu, huyu kijana amekaa miaka mingapi hapa Konde Gang? Kama ni mwaka mmoja alipe 1 billion, miaka miwili alipe 2 billion, miaka mitatu alipe 3 billion.
Na utailipa, na utailipa tu.